Oh, sawa, mambo namna gani? Fresh shega, mimi naitwa presenter Kai, niko na Shampuzy behind the camera, tuko na Jeff the director, alafu Hams Munga ndo ako kanaingia hapa hivi. Bro, mambo vipi?
Poa sana.
Kama wanaume tumetumwa tukuulize kwa nini Ruby Kache unamwacha na kuna mdomo sana?
Mi sifikiri kama Ruby Kache ana mdomo na mimi sihusiani kwanza na Ruby Kache. Unaelewa? Na mdomo wake. Na mimi kazi yangu ambayo labda kubwa ambayo nilikuwa nataka kuifanya ni kumkomesha ule mdomo, na nafikiri mimi langu nimelifanya. Nafikiri nilikuja nikamwambia mission nishaipiga, nishaimaliza.
Mission ilikuwa ni gani?
Mission ilikuwa ni kumfunza adabu Ruby Kache na ishi hapo. Sijui kama unanielewa.
Kwa hivyo kama Magwaya, ni adabu gani ambayo ulimfundisha Ruby Kache na akaielewa?
Ni kumweka mimba. Unanielewa? Yeah, that was what I was taking. Mimi hiyo ndio kitu nilikuwa nampelekea, lakini sijui kwa nini nikiongea naongea kizungu tayari. Waduruma tulisoma bana.
Lakini alisema ulishindwa pia kumweka mimba.
Eh? Wewe mwanamke, wewe unaweza trust mwanamke?
Sasa ni kwa sababu ni maneno yake.
Ndio nakuuliza, wewe unaweza trust mwanamke?
Sisi tuna
Unajua mwanamke anaweza kuwa na hamzi hapa hapa kwa kwambia, ah, mimi hata simjui hamzi. Eh. So mimi sikiza Kai.
Juzi
Mimi mission yangu ilikuwa ni kumweka mimba Ruby Kache, basi atazaa paka, atatoa, alimeza sindano, nini hiyo sasa mimi yanihusiana vipi? Mimi bora nimeweka mimba.
Kwa hivyo tusimwamini Ruby Kache, tukuamini Magwaya.
Mimi ndo kusema hii Mombasa.
Kwa hivyo iliingia.
Ah, sasa unauliza nini bro? Wewe ndio kamuulize yeye kama iliingia ama ni vipi.
Mimi nataka nikuregeshe nyuma kidogo bro, kuhusiana na swala zima la kwamba baada ya kwamba ametusua Duruma bado kasimama pale pale, wewe kama Mduruma na kumdefend Ruby, what happened?
Ah, niligeshe bro.
Ama ulikuwa una ndo ni kumtia adabu kule?
Okay, mimi nilimdefend because the heat was so much na mimi nilijua shida yake ni nini. Alikuwa anataka mbegu za kiduruma. For every successful man there's a woman. Unanielewa? And for every successful woman kuna mkono wa mduruma mahali ambao umeingilia, unaona? So mimi nimeingia pale kumsaidia. If you look at her numbers zimeshoot, if you look at the business she does imeshoot. Nimeingia pale kumsaidia na pia kumpatia mkono wa mduruma angalau apete. Sijui kama unanielewa.
Kuna story
So mimi nilikuwa namsupport ile hit ipungue, amekuwa shemegi yao, na hata baada ya mambo yote na nini na zile vitu mnaona na vitu anapost, wanawake, ndugu yangu, acha nikwambie, hawawezi kubali kwamba haya maneno yanatokea. Hakuna hata hao wenye unaona wako nyuma ya kamera. Danganya.
Saa Magwaya, kuna story zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba umepata depression baada ya kuona kwamba Ruby Kache amempost mpenzi wake pale na ameshona vitenge.
Okay, ni kitu ambayo ilinishtua in the beginning na hasira because ukumbuke kwanza kuna mwanaume mwingine ambaye alikuwa analeta ujinga aitwa Kelechi Africana. Ongea ongea ujinga ujinga tu. So mimi karibu kwanza nimng'oe shingo Kelechi. So nikapata like for all the trust ambayo nimeinvest katika Ruby Kache, and then anakuja kuposti vijivulana vyake vya ndevu kama vinakaa kama mbuzi wa kitabuni, ili niuma. Unanielewa bro? So ile kuniuma na nini na nini ndio ikabidi nieleze hisia zangu. Unanielewa? Nafikiri nilimweleza hata Munga like nilimtext nikamwambia hi hi, nikamwambia nakumiss. So unajua ni vitu ambavyo tumekuwa tukiongea. So hiyo siku sijui, mimi najua kuna watu wamemnunua kwa sababu kuna watu ambao washamtumania hela na akaniambia, ushakuta. So hii story ya hii sijui amepost boyfriend wake, najua ni pesa imetembea, hakuna lolote. Mimi ninachokijua kufikia inaposimama hapa, yule ambaye inazungumza naye siku hizi sio Ruby Kache, ameborongwa. Unaona? That's why nafikiri nilimueleza hiyo story. Nilimtext nikamwambia nakumisa, akajibu ala, ah, nikashindwa ni vipi, nikamuuliza are you okay? Unaona? Akani grey tick. Nikakaa kama 1 hour hivi, akani blue tick. Ushakuta? So nikashindwa what is happening. So hiyo ndio ikanipa, nikimpigia ashiki. So mi sielewi nini kinaendelea, lakini si unajua yani jibu ya kila kitu ni time. I've given her time. Ataenda kwenye anaenda, lakini mwisho sikifani mimi.
Kwa hivyo yule jamaa ambaye
Na asiporudi, ndugu yangu, I want to promise you before all these cameras, asiporudi mimi nitawa surprise, ile surprise hamjaona hii pwani. Hii katika entertainment, katika industry yote hamjaona, nitawapiga bonge moja la surprise.
Ruby Kache asiporudi,
Mtashangaa. Asiporudi, yani kina mramba. Ruby Kache mwenyewe, na yeye mwenyewe anajua. Na yeye mwenyewe anaelewa kabisa, si yetu kwamba ni kitu vitu haelewi.
Okay. Sasa tuachane nayo basi story yako na Ruby Kache. Na hii maneno ya kwamba kuna jamaa mpaka wanakulipa ili watukane kwenye mitandao inakuwaje? Ni kweli?
Mimi wajua, mimi nilikuwa nakwambia backstage before tukuje kwa hii interview, like me I'm a brand bro. Na mimi ni mchokozi na hiyo ndo brand yangu. So kuna watu si hata wachana wasanii, hata wanasiasa unipatia hela ni watukane. Mimi.
Ni mwanasiasa kama nani? Tutajie mmoja.
Ah, wewe utaharibu bana. Hii siasa yenyewe inaramba watu. Utaramba siasa hapa.
Sasa tuachane na wanasiasa. Msanii nasikia mpaka nani ile?
Fatiesi.
Ashakupa hela ngapi Fatiesi ili umtukane lakini bado?
Kwanza tuanze na Happy C. Happy C hana hela. Ushakuta. Alitaka nimtukane lakini hana hela ya kueleweka. So
Kwa hivyo ngoja ngoja. Yaani mtu ili umtukane lazima akulipe.
lazima nilipe tena hela nzuri ya maana. Ushakuta. Ndio nikutukane proper.
Kama kiwango gani cha hela ndo mtu aweze kumtukana pale?
Mimi naanzia kuanzia tuseme like say $20 kwenda mbele. $20 kwenda mbele.
Kelechi Africana alikulipa dollars ngapi ukamtukana?
Ah, sasa mimi Kelechi ujue kwanza yule ni brother man kwa upande wa kule nyumbani. Ushakuta. Kwa hivyo mambo ya mimi na biashara zangu na Kelechi siwezi ya discuss hapa kwa sababu ile bei ambayo ulimpigia ni bei ambayo ya kihomu. Sijui kama unanielewa. Sasa nikianza nitaharibu brand.
Okay. Na Fates?
Ile bei ambayo nakufanyia wewe Faties sijamtukana mimi, bei yake iko chini bado. Sasa nitamtukana vipi? Amenitumania yeye lakini amenitafuta. Nani aliomba namba yake? Sijui ni huyu ama ni nani. Yeah, alitafuta namba yangu nini, tulionana. Huwa si alikuwa yuza CD pale feri. Ni wao yuonekana pale feri. Sasa akanitafuta mwisho wa siku kwa sababu industry sasa hii imechange. Industry sasa hii usipotusua mitandaoni, usipozungumziwa ndugu yangu umekufa. Ushakuta?
Sawa.
Yeah, so lazima na mwenye anatusua hii dunia sasa hii ni Magwaya. Hakuna mwingine.
Sawa, na kwa sababu unatusua na tunajua unatusua na tumeona kazi zako ni safi bro, zinatamba kila mahali.
Ndio hiyo.
Tumemaliza, lakini wape kionjo jamani, wape kionjo your favorite jamani.
Unajua Shampuza hajiuliza swali, ako na maswali mengi sana. Unajua ni dadake yule.
Una oh, Ruby Kache.
Ah. Shemegi wako hapa hapa. Wewe shehe umemuona amenyamaza.
Kwa hiyo nachoma mimi.
Huyu ni interview, sio na interview ananyamaza, yani interview kabisa.
Nashangaa ndo nashangaa.
Nilikuwa nampa nafasi Kai amalize maswali yake alafu mimi nirudi.
Sawa, uliza shemeji yako basi.
Nilikuwa nataka kujua ni pesa ngapi kama ngapi hivi umetumia.
Anakuambia umuulize la kishemeji.
Ah, muulize sawa, hata ulize yule anauliza
Ni kama pesa ngapi ambayo umetumia kuinvest kwa Ruby.
kwa Ruby.
Lakini mimi sina ubaya, usinipige.
Ah, mimi hiyo ni swali nzuri. Bro, mimi siweki mahesabu bro. Mimi siweki mahesabu lakini ni hela ndefu. Nafikiri almost 100,000 hivi.
Alafu akakusaliti.
Kwa sababu mahali kama Kilua Resort pale ile bei ya chini bro, per night ni 14,000 bro. Yeah, so ile tulikuwa tunakunywa ile juice ile sijui nini ile si juice hata ni vitu zingine. Iko ghali bro. Sasa si mimi sina hesabu, mimi siweke mahesabu. Yeah.
By the way, ni mtu aina gani by the way Ruby, kwa sababu ndo unamjua vizuri, ni mtu aina gani?
Ruby. Okay, Ruby ni mtoto mzuri. Mbali na bangi na takataka hizi zingine, na simaanishi bangi marijuana, yani bange ile ndo wazimu. Ni mtoto ambaye anatulia, ni mtoto ni mrembo bro. Yani ni mrembo. So, acha mambo mengine, story nyingine. She's beautiful and she's gifted. Ako na talanta kubwa ya comedy na usanii na mambo mengi. Yeah. So and I respect her.
Swali langu la mwisho. Magwaya anajua sasa ulali, si ndio? Kwa sababu sasa ameenda, si ndio?
Okay, siku ya kwanza sikulala lakini of late nalala vizuri kwa sababu yani najua mwisho wa siku yazunguka na atarudi. Na nyinyi mtaona, si nyinyi mko hapa. Yeah, mtaona atarudi tu kwa sababu atapiga mahesabu angalie. Atapima. Wajua wanawake ni watu wa kupima maji na unga. Kuna siku atapima maji na unga na atarudi. Na nyinyi mtashuhudia. Yeah.
Mimi nataka nijue tu sasa hivi what next after Ruby?
After Ruby, what next? Nafikiri mimi nimempatia muda wa yeye kujifikiria na kufikiria kama mtu mzima na kufanya maamuzi ya kiutu uzima. Asibebwe na vipesa vya yule bamdogo mwenyewe hata simuelewi. Ushakuta? Simjui hata ni wa wapi, hana jina, hana lolote, haeleweki. So najua akipima maji na unga, akiangalia brand kama hii ya Magwaya, ushakuta, ambayo imemwezesha pia yeye imempaka. Unajua mimi napaka watu mafuta. Escobar mwenyewe kurudi kwa game alikuja kunililia nikampaka mafuta. Huyo Fatiesi, huyu sijui Regan Dandi, wote wote Nadi yule mdadi wako, watu wote ambao umewapaka mafuta, mimi nikikubariki, mimi kama Pastor Ezekiel wa huku kwa industry, unaona? Nikikubariki nikikuwekea mkono hivi unapeta. Ushakuta. Kama nyinyi sahi nyinyi hii content creation yenu sahi ndio ni turnaround mmepata sahi.
Baada ya kufanya interview na wewe.
Baada ya kunifanyia interview mimi, nyinyi wenyewe si mtaona, mtashtuka hata nyinyi wenyewe. Yeah.
Sawa, zungumza na mafans wako tumalize twende kwa interview ya pili.
Kwa mafans wangu nawashukuru kwa the support all through, all the way from 001 mpaka 0047 na 0048, that is diaspora. Bila kusahau TZ. TZ, I'm coming guys.
Unajua mimi napeta zaidi Tanzania kuliko Kenya. Unajua hiyo?
Naona numbers.
Thank you. So TZ and everyone else, Uganda, Burundi, Congo, I'm coming for you. Sasa hii mwaka stress za Ruby zikipungua tu hivi kidogo ndo inakuwa kubwa. So maybe ni acha nijaribu kutafuta babu kama nitampata.
Ama mpigie Ruby Kache tuone kama atashika simu.
Ruby, acha tumpigie sasa hii.
Mpigie Ruby Kache. Anampigia Ruby Kache baada ya kumsaliti, tuone kama atashika simu yake.
Lakini ananitukana tukana siku hizi, unajua ni mshenzi.
Na eka loudspeaker.
Na bado umemwekea umemsave na love emoji.
Mapenzi. Sasa anampigia Ruby Kache.
Sasa tumpigie.
Kumbuka ni aliyekuwa mpenzi wake wa zamani kabla wachwe.
Sasa tumsikie. Ashiki, unaona?
Bro shaachwa.
Amehongwa, nini watu tu vitu vingi. Lakini si unasikia inaita.
Ya inaita naona. Ashamsave kabisa paka na love emoji hapo. Lakini ndio hiyo simu haishikwi.
Mapenzi yalikuwa bora wakati huo.
Ama hela zilisha.
Huyu mtoto huyu hatana.
Oye jamaa, hakikisha kwamba umesubscribe. Mimi naitwa Presenter Kai, nimekuwa na Hams Munga na Shampuz Media, alafu hakikisha kwamba Maguire ndani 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 unamfuatilia sana kila upande wa mitandao ya kijamii. One love. Hashiki, achana naye.
Unasikia? Unasikia? Unaona? Hataki kushika ni.